Tunakushukuru Mungu kwa jinsi ambavyo ulimtumia vema, lakini pia umempa zawadi ya kuishi kwa miaka aliyoishi katika maisha haya. Tuko hapa Mungu, tunahitaji faraja yako zaidi sana, faraja ya kweli, neno lako la uzima. Naomba e Bwana ukaseme nasi kwa muda huu mfupi, ili kila mmoja ajue kwamba katika maisha haya tu wasafiri, na kama tu wasafiri tunapaswa kujiandaa, kwani hakuna ajuaye siku wala saa atakapokuja Bwana. Tunaomba e Bwana uwe pamoja nasi sasa, kwa utukufu wa jina lako Yesu Kristo aliye Bwana, nimeomba na kushukuru, amen. Basi naomba mketi. Wapendwa watu wa Mungu, niendelee kutumia nafasi hii kutoa pole kwa bibi yetu ambaye namfahamu sana kwa sehemu. Kuanzia nipangwe katika usharika huu mwaka huu mapema Januari, tumekuwa mara nyingi tukimtembelea na kwa kweli amekuwa faraja kwetu sisi watumishi wa kanisa. Mara nyingi tukifika hapa tulikuwa tunakuja na mwinjilisti, anatupokea na kutuambia tuimbe wimbo mahali ni pazuri. Tunaimba, tukifanya sala anatoa sadaka. Unashangaa tu anatuambia hii ni sadaka niliyotoa kwa ajili ya maombi haya yaliyofanyika kwa ajili yangu na watoto wangu na kanisa la Mungu. Kwa hiyo aliishi kwa imani. Lakini pia sio tunapofika nyumbani tu, hata amekuwa rafiki wangu wa karibu kwa kunipigia simu. Jumapili nikitoka ibada ya kwanza ananipigia simu anasema nimetuma sadaka kanisani. Na hata tulipokuwa na sikukuu ya mavuno pale kanisani majuma iliyopita alituma na sadaka. Akamwambia mzee usharika, pokea sadaka yangu na mimi nijumuike na washarika wenzangu kutoa mavuno. Inaonyesha kabisa kwamba ameumbiwa moyo wa utumishi ambaye mwinjilisti mume wake mzee wetu ambaye Mungu amemuita mzee Gabriel alimwachia huo upako. Na nashtuka siku moja nilikuja akaniambia, nilikuwa nikimuona mzee Gabriel akileta begi mara nyingi jioni akitoka mafundisho na kushuhudia neno la Bwana katika maeneo mbalimbali. Akasema sasa hivi naona upweke mkubwa nisipomuona. Akasema mnaweza mkaomba ili na mimi nikapumzike, maana kama simuoni yeye mimi nasubiri nini huko? Nikampa majibu kwamba sisi tupo ni watumishi wenzake, tunapokuja hapa unapotupokea umempokea mwinjilisti Gabriel. Aliendelea kuwa na faraja na hajawahi kuhuzunika kwa sababu anamtumikia Mungu wake. Kuna watu ambao wanamkumbuka Mungu wakati wa shida.